Ngome ya Kasongo. Eh? Mimi nikamwambia CNN, hii ni ngome ya Kalonzo Musyoka vile mimi najua. Hii ni ngome ya Kalonzo, si ya Kalonzo. Huyu Kalonzo wa Musyoka, mtaunga yeye mkono. Tumekuja kuomba ruhusa watu ya Mwingi. Huyu mtoto ya Sekuru, mtoto wenu, mtupatie nafasi tutembee na yeye tukatafute serikali. Mtatupatia? Tukiondoka mtachunga nyumbani? Mtakubalia Kasongo kuja hapa? Mimi nimefukuza yeye mlimani. Nimemsukuma, analia kama panya imeshikwa na mtego. Sasa anasema vile nimefukuza yeye mlimani, ati atakuja hapa Ukambani. Iko nafasi hapa nyumbani. Yeye ameenda huko Italy na nimemtumia ujumbe. Nikamwambia Kasongo, tafadhali, kabla hujaondoka, tafuta nafasi uone Pope akuombee upunguze uongo. Si ndio? Lakini hii Kasongo anaweza punguza uongo hata akiombewa na Pope? Hii mtu ay, sijaona. Mimi nilikuwa nakaa na hii mtu anakudanganya akikuangalia na macho na unaona ni uongo. Ndio mimi tukakosana na yeye, na nilikuwa namsomea akiwa ameniangalia. Juzi amekuja pale Nyandarua, pale inaitwa Ol Kalou, mliona? Akakuta mimi, akaambiwa na Wakikuyu, hakuna boma haina mzee. Mwenye boma hii ni Riggy G. Ukuje polepole, ukuje na heshima na uache kiherere, si ndio? Wananchi wakamwambia kama Riggy G haongei, huongei hapa. Akaleta shida, oh nini, huyu mtu nilifuta kazi, hawezi ongea. Akaambiwa kama Riggy G haongei, utaongea. Kama hutaki aongee, uingie ndege yako we. Nikapatiwa microphone. Nikajua basi. Nimetafuta hii mtu siku mingi. Hii Kasongo. Hii Kasongo nimetafuta yeye siku mingi. Akiwa ameketi pale, nikamwangalia kwa macho, eyeball to eyeball. Nikamwambia Kasongo, wewe ni mwizi. Wewe ni muuaji. Wewe ni muongo. Nikamwambia wewe umezoea kwenda kutukana Wakikuyu ukienda kwa Wajaluo. Wewe tukikuchagua huku unaitwa Kamau, huku unaitwa Karanja, wewe ulikuwa unaitwa William Kipchirchir Arap Ruto. Wewe ukome kutukana jamii yangu. Akakunywa maji chupa 16 akitoa macho. Kasongo akaishwa asihangaishwe. Kijana yangu anaitwa Medho, mnamjua? Ile ya madevu. Akamwangalia, akamwambia Kasongo, kijana mdogo ya 34 years. Pale wanaume wanatetemeka. Wanauliza hii sakafu kama inaweza pasuka waende chini. Hii kijana 34 years akaangalia Kasongo, akamwambia Kasongo, wewe sikia, mimi nakuheshimu, lakini watu wa Mwingi wa Kamba, mimi najua mnaheshimu Kasongo, lakini Wakamba mnaheshimu Kasongo, lakini nyinyi mnaogopa Kasongo. Nani aliua Gen Z? Nani alisema vijana wapigwe risasi mguu? Nani ameharibu masomo? Nani ameharibu matibabu? Nani amepora Kenya? Nani amesababisha maendeleo ya Ukambani? Nani na mdharau Kalonzo Musyoka? Kasongo aende asiende? Mume.